Nimekutana nao warembo wazuri, wenye shepu zao, sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, maana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini. Mi kwako zuzu zuzu, kichaa sijielewi. Kama nikikosa usisite niambie, tulidumishe penzi, tusonge mbele, Mola tulinde, tuishi kufa kuzikana. Kila nikimisi uwepo wako darling, najikuta natekewa, ona presha inashuka inapanda, mwenzio watanizika, yeah. Nikupendae, kumbe wewe nimegundua wewe, nikupendae, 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 nikupendae.
Unajua akili bwana, mimi kuna vitu waga nafikiria sana.
Vitu gani?
Ile siku tunakuokota na mama nikasema hivi binadamu wakoje?
Eh, wafanyaje?
Yaani mtoto mkali kama huyu wanadiriki kumfanyia unyama kama huo.
Oh, ulikuwa unaangalia kunisaidia au nani kuzuia?
Unajua pale maza alijikuta ananizuia nisiende. Lakini mimi moyo tu kanivuta, unaona? Nikajikuta natamani sana kuja kukusaidia ili hali sikufahamu, unaona? Naona magari na menyewe amechelewa sana mida. Naona tumechelewa kidogo eti.
Inabidi usubiri subiri.
Kwa hiyo sijui inakuwaje hapo.
Inabidi tu tusubiri subiri.
Tabu. Njia ni hii, wacha mimi nikute natangulia tangulia kidogo hata nikuta kwa mbele huko.
Sawa.
Basi mimi nikuombe tu uzingatie yale ambayo tumekuja na kuambia njiani kwamba jitahidi muangalie sana mama wangu ili asije akajutia kunikosa. So unajua nilikuwa alikuwa shanzoea.
Kwa hilo usijali, nitamwangalia tu mama, mimi niko.
Eti. Oh, basi sawa, mimi naamini kupitia wewe, unaona. Sababu wewe ndio mtu wa pekee kwa sasa ambaye unaweza kukava gap langu.
Sawa.
Basi sawa, mimi sikuchukulie muda mrefu sana, pengine unaweza una majukumu ambayo unatakiwa kuyakamilisha. Kwa hiyo naomba nikusaidie kabegi haka, wewe urudi mimi.
Ah.
Ila takumisi kiukweli.
Sijui tu mimi nitakumisi.
Bye.
Ah.
Nakupenda mama.
Mimi pia.
Haya.
Haya.
Salimie mama.
Salama. Haya.
Nikupendae, kumbe wewe nimegundua wewe. Nikupendae, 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 nikupendae.
Nimekutana nao warembo wazuri, wenye shepu zao, sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, maana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini. Mi kwako zuzu zuzu, kichaa sijielewi. Kama nikikosa usisite niambie, tulidumishe penzi, tusonge mbele, Mola tulinde, tuishi kufa kuzikana. Kila nikimisi uwepo wako darling, najikuta
Mama,
Mwanangu.
Nakuona upo umekaa hapa.
Nimetulia tulia hapa mwanangu.
Lakini unaonekana una huzuni.
Ah, sina huzuni, ni kawaida tu.
Ngoja nichukue hapa mfuko kidogo.
Kutana nao warembo wazuri wenye shepu zao sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, mana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini, mi kwako zuzu zuzu.
Haya, poa.
Mama,
Mwanangu.
Soni ameshaondoka.
Umeshaenda?
Eh.
Haya, tumuombee salama afike salama huko kazini kwake.
Lakini usikae na huzuni hivyo.
Niko fresh tu, ni kawaida tu mbona.
Atarudi tu, hata usijali.
Atakuja eti?
Eh, usijali, hapa ni nyumbani.
Taumisi kweli.
Ah, kawaida.
Alikuwa analima sana. Na kamvua kenyewe ndiko kamenyesha te, tutafanyeje?
Tutabidi tupambane tu sisi wenyewe, na yeye ameenda kututafutia huko.
Mimi nitaweza.
Basi nitafanya mimi kwa ajili yake.
Utaweza mama?
Nitaweza tu.
Sasa mimi nitakuwa nimekaa tu na kuangalia unalima.
Eh, sasa utafanyaje? Hali yako ndio hiyo.
Haya, haina shida.
Hivi umeshakoroga hata uji?
Saa ngapi sasa?
Kutana nao warembo wazuri wenye shepu zao sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, mana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini, mi kwako zuzu zuzu, kichaa sijielewi. Kama nikikosa usisite niambie, tulidumishe penzi, tusonge mbele, Mola tulinde.
Hebu nipishe bana.
Kwa hiyo Crispina, nikwambie mara ngapi kwamba nakupenda ili na mimi unikubalie?
Na mimi nikwambie mara ngapi kuwa sikupendi?
Kwa hiyo mimi najileta.
We hauelewi, nina mtu wangu baba. Sikutaki, sikupendi, sawa?
Hebu tulia kwanza.
Hebu nipishe kenge wa mayai wewe.
Nimekutana nao warembo wazuri wenye shepu zao sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, mana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini, mi kwako zuzu zuzu, kichaa sijielewi. Kama nikikosa usisite niambie, tulidumishe penzi, tusonge mbele, Mola tulinde.
Salama.
Marahaba, umeshindaje?
Salama.
Habari za kazi?
Nzuri.
Pole na kazi.
Asante. Mbona kwa unapilika pilika, unafanya nini?
Ninapika nimejisikia njaa. Si wewe nimekusubiria haupatikani.
Ah, nimeona nilime leo, nilime pakubwa maana hakuna hata jua leo. Kwa hiyo nimeamua nijitahidi tahidi hivi hivi.
Mwanangu, hadi umelima mpaka haya masaa?
Eh, kawaida inatakiwa nijitahidi. Sasa nipo mwenyewe.
Mbona hujawahi kufika mpaka haya masaa mama?
Ngoja nikusaidie kupika sasa.
Haya basi poa, haina shida.
Nimekutana nao warembo wazuri wenye shepu zao sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, mana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini, mi kwako zuzu zuzu, kichaa sijielewi. Kama nikikosa usisite niambie, tulidumishe penzi, tusonge mbele, Mola tulinde, tuishi kufa kuzikana. Kila nikimisi uwepo wako darling, najikuta natekewa, ona presha inashuka inapanda, mwenzio watanizika, yeah.
Soni. Soni.
Oh, bwana kaka. Shikamoo.
Marhaba za.
Njema kabisa.
Sawa. Pole na uchovu.
Asante sana. Kwa kweli toka tulivyolala ule muda ndo nashtuka sasa hivi.
Pole, nilijua tu kwa leo uchovu lazima. Sawa, uamke ujiandae kusudi nikupeleke kwa washikaji niliokuambia wale wa gereji.
Oh, basi sawa.
Yes.
Basi sawa. Kwa piga maji kidogo hapo. Ondoke.
Basi sawa.
Sasa uende nawe. Na mimi niko najiandaa hapa ili kusudi nikupeleke gereji.
Mume wangu, huyo kijana ni nani?
Una wasiwasi naye?
Ndiyo, maana sina taarifa naye.
Ni kweli, lakini mimi si ndo baba mwenye nyumba.
Ni kweli ndo baba mwenye nyumba, lakini na mimi ni mwanamke na wajibu.
Kama nilivyokupigia simu nikakueleza, huyu kijana kama nilivyokujuza jana, pikipiki iliniharibikia njiani.
Okay.
Na katikati ya safari nikiwa nasukuma pikipiki ndipo itokeo kijana. Yeye ni mtaalamu wa kutengeneza pikipiki. Alikuja kuja akaangalia pikipiki yangu akabaini tatizo lilipo. Kwa kifupi anisaidia sana. Na akawa amenitengenezea pikipiki, ndio maana unaniona niko hapa. Anadai ni mwenyeji wa Nyangalamila, anakuja hapa mjini. Lakini hapa mjini hana mwenyeji. Amekuja tu kujitafuta kama ambavyo sisi tunajitafuta.
Okay.
Na kwa kuwa tulifika hapa muda ukiwa umeenda, sikuona kama ingekuwa ni jambo jema ningemtelekeza mtaani. Na mimi nikasema kwa wema alionitendea na mimi nimlipe wema. Ndio maana nilimchukua nikaja naye hapa nyumbani. Tulifika hapo ukiwa umelala. Sikuona kama kulikuwa kuna sababu ya lazima mimi kukuamsha wewe ule usiku. Na hata kama ilikuwa ni lazima tu nikwambie, nimewahi tu kuamka kwa sababu na ratiba ngumu kwa siku ya leo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu ningekueleza, na wala nisingeondoka hapa bila kukuambia kama tuna mgeni hapa nyumbani.
Wala hujakosea. Pia endelea kuwa na moyo wa hivyo, maana katika utafutaji unaweza ukamsaidia na yeye mbeleni anaweza akakusaidia. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba ni nani atakaye kusaidia. Kwa hiyo ni vizuri, wala hujanikosea, umefanya vizuri.
Nashukuru kwa kuwa umenielewa. Bwana Soni,
Naam kaka.
huyu hapa ni shemeji yako, ndiye mke wangu. Bahati mbaya jana tulifika muda ukiwa umeenda, sikuona sababu ya kumwamsha ili tuweze kutambulishana. Yeah. Kwa hiyo kutana na shemeji yako hapa, anaitwa Grace. Kwa hiyo kwenye harakati zako huko ukikutana naye, huyu ndio mke wangu. Huyu anaitwa Soni. Ni kijana ambaye nimekutana naye jana usiku kama ambavyo nimekuambia awali. Alinisaidia pikipiki ilikuwa imeniharibikia. Kwa hiyo yeye ni mtaalamu mechanics. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, nitampeleka pale kwa kina Sopoka. Kuna washikaji wanafanya kazi kama za kwako, wako vizuri sana. Kama utakuwa serious na kazi, unaweza ukafika sehemu nzuri, na imani watanikubalia tu kwa mahusiano ambayo ninayo, watakubali kukupokea na naamini hutoniangusha. Hapa ni kama nyumbani. Mke wangu huyu sasa ni mtu wa nyumbani. Akifika hapa, hata kama mimi sipo, kuna chochote naweza kumsaidia.
Okay.
Yeah.
Shemeji, mimi niseme asante sana kwa msaada wenu. Na pia muendelee na moyo huo huo hata kwa watu wengine, kwa sababu mmekuwa ni moyo wa tofauti sana. Wamebaki ni wanadamu wachache sana wenye moyo kama wa kwenu. Natumai mkifanya hivyo hata Mungu atawabariki zaidi na zaidi.
Amina, amina, nashukuru sana.
Pia karibu ujisikie huru, wala usiwe na hofu. Hata siku zingine uje tutembelee, wala usiogope.
Sawa shemeji.
Okay, poa. Karibu keti.
Asante.
Bwana Soni, nafikiri unisubirie nijiandae, baadaye nimpigie Dula ili anipe connection na kina Sopoka wale vijana wake. Yeah, I hope kila kitu kitaenda vizuri. Wakinipe dakika 2.
Asante sana.
Malize kujiandaa tuondoke.
Nimekutana nao warembo wazuri wenye shepu zao sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, mana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini. Mi kwako zuzu zuzu, kichaa sijielewi.
Oi.
Mwanangu mimi pale nataka nihame ule mtaa.
Unamaanisha pale tunapoishi?
Ya.
Kwa nini?
Kama unavyojua ule mtaa vibaka wengi, alafu isitoshe ukiangalia wapangaji wenzangu pale wote wauni tu. Ninapokuwa natoka kazini nakuta mali zangu kiukweli zimepotea kabisa.
Mbona mimi pale naona kama vile kuna usalama.
Ah, we mwanangu pale upo pembeni kidogo, japo ni majirani lakini upo pembeni kidogo. Wale wapangaji wenzangu ni shida.
Ah, acha masiala yako bana.
Masiara tena? Au mwanangu ndani ya hii wiki nitakuwa nimehama tayari.
Unajua ndani ya hii wiki.
Ya.
Lakini mimi sioni sababu ya kuhama pale. Kwa sababu hata mimi nimeishi pale.
Oh, habari zenu wazee.
Ah, fresh, karibu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mambo vipi kaka?
Fresh kwema.
Kwema.
Vipi una kazi?
Hapana, nilikuwa nimekuja kumuulizia kama mnamfahamu Baraka.
Baraka.
Huyu anayekaa mitaa ya chini hapo. Baraka huyu anakaa mitaa ya chini.
Ah, BK. Ah, tunafahamu.
Ya, huyo bwana alinielekeza nije hapa. Niliongea naye michongo ya kazi, kwa hiyo akanitumia bodaboda, ndio umeona nimeshukia hapo kwa ajili ya kufanya kazi hapa.
Sawa.
Taarifa tunayo kwa alipita asubuhi, kuna mgeni wake atakuja hapa asubuhi. Sasa tukujua kumbe itakuwa ni wewe.
Ya, itakuwa ni mimi mimi ndo nilizungumza naye asubuhi kwamba ataniletea bodaboda nilete hapa.
Basi karibu.
Aisee, karibu sana.
Asante sana.
Ah, mimi nilikuwa taarifa naye. Kwa majina mimi naitwa Bitamu.
Bitamu.
Yeah.
Sawa.
Naitwa Bitamu.
Na kaka hapa.
Ah, mimi kwa majina naitwa Sopoka Nyonga, ila watoto wa mama hupenda kuita sauti ya mjomba. Mimi nadhani nimpe maelekezo huyu ya kazi nini.
Sawa.
Kwa kuwa ni mgeni hapa.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Asante.
Tusaidie nini, madam?
Mbona pikipiki yangu hamkuitengeneza ipasavyo?
Mbona tuitengeneza, madam? Shida nini?
Mpaka sasa hivi bodaboda wangu hajaja kunichukua kunipeleka kazini. Pikipiki imefeli sijui vile. Mbona mimi nikiangalia iko labda nyinyi katika utengenezaji wenu hamkuitengeneza vizuri.
Madam, tuitengeneza.
Sasa itakuwa shida nini sasa? Vipi, na huyo ni mmoja kati yenu?
Madamu huyu achana naye. Kwanza mgeni mwenyewe anaonekana na mawazo kweli, kashazama mpaka kwenye dimbwi la mawazo huyo.
Sawa.
Wasoni.
Soni.
Unahitaji hapa mara moja. Yeah.
Dada, habari yako?
Safi, habari yako?
Safi tu, karibu tu.
Asante. Vipi, na wewe ni mmoja kati ya hawa?
Ndio, ni mmoja wapo, ingawa ndio nimefika leo. Nimekuja kuungana na hawa.
Basi nilikuwa na kwamba ujaribu kunitengenezea usafiri wangu.
Usafiri?
Yeah.
Umekuwaje? Umekuwaje kwani?
Yaani hata sielewi. Jana tu wametoka kunitengenezea hawa, lakini mpaka sasa hivi bodaboda wangu hajaja kunichukua kunipeleka kazini.
Wa Soni.
Naam.
Hebu ongozana naye huyu kamrekebishia pikipiki yake imeharibika breki.
Ipo nyumbani
Yeah, imefeli. Ongozana naye.
Ongozana naye.
Basi sawa, hamna shida.
Poa. Poa madam.
Basi jamani, kazi njema eti.
Haya, poa.
Kazi njema.
Safari njema.
Naambie kipenzi. Mama jambo lakini. Hata mimi wamisi pia. Tuachane na hayo. Sasa Crispina, naomba nikwambie kitu kwamba nimekutumia hela hapa kwenye hii namba shilingi 20,000. Ya 20,000. Nimekutumia sasa hivi kwenye hii namba, nimeazima kwa M-Pesa hapa ili niwajulishe hiyo. Vipi utakuwa umeiona? Ni mimi sasa nimekutumia. Ah, basi usijali, usijali. Sawa, na kwako pia, msalimie pia mama. Sawa sawa. Nakupenda pia mama. Simu nimeazima, naona salio na mengi ya kuzungumza na wewe lakini naona muda hautoshi. Ya, usijali, usijali kipenzi. Mwah.
Maana naye babu Mjini hapa.
Sema nini? Mimi nilimpangilia mchongo wake ukikaa sawa atanicheki. Ila sasa mchongo ni mmoja.
Nari babu vipi?
Wamgee nari mtena mwana.
Oa. Mpe nari kwanza, shida
nini iko hivi sawa.
Leta nari hapa.
Oa, kuna maelekezo mimi nataka niwage.
Elekezi gani?
Nataka niwage.
Sema.
Unaona hapa hivi hapa hivi. Kuna makina watapita. Watapita mtaani kwetu au vipi?
Sema jao babu.
Alafu akishapita
wasikia sasa babu.
Sema nini?
Oi.
Hapo nari babu.
Kuba babake.
Wadogo.
Kwa mteja mwenyewe ndio huyo hapo.
Dogo.
Wadogo yake jo.
Hapa.
Ndio dogo yake. Yo.
Bibi msela. Mbona pita bila ruhusa, shida nini?
Tula mimi unaishi na.
Sasa kama kawa.
Kama kisibonga sema chapu.
Uhakika mwanangu.
Ndio, kaa chini. Kaa.
Wadogo
kaa, kaa nini?
Yeye kwani vipi?
Oa kaa. Vipi? Mwanangu wewe, kwaje kwani tulia.
Fanya maelekezo. Acha hapa hela tupite hivi. Shida nini?
Baba kudulia.
Wadogo.
Toa hela.
Wadogo. Kwani nyewe vipi mwamba?
Nini?
Dogo. Tulia.
Wa babu wewe. Wewe.
Tulia.
Hapo huyu kinda tu huyo kinda babu.
Wadogo eh. Tulia basi kwanza.
Huyu kinda tu babu.
Sikia sasa kwanza.
Toa hela basi.
Nini?
Tulia.
Jamani sina kibunda huko ndani.
Nini kibunda nini? Kibunda unakijua wewe? Wewe kibunda unakijua?
Mwambie
Mpaka kudura basi kibunda unakijua wewe?
Washika hii mali.
Nini?
Wewe mwanangu hiyo ni pesa na mpenzi wangu.
Kaa uzuri basi. Oa kaa uzuri Kaa uzuri.
mpenzi wewe.
Oa wewe. Kaa uzuri basi nini? Kupa babake. Hata hakuna mama mzazi hapa. Watulia basi wa nini?
Wadogo mbona wanasumbua?
Vipi? Babu vipi wewe? Mjini ndo umeingia leo nini?
Wezi.
Wezi.
Vipi babu? Babu ana hela huyu fara huyu.
Pita hivi.
Toka hapa.
Wadogo.
Kupa.
Wadogo.
Nini?
Njoo. Wadogo njoo.
Kupa. Oa vipi?
Wadogo. Wadogo tula pale.
Msela vipi?
Oa wewe. Vipi?
Mjini ndo umeingia
Kwa brother sina hela brother.
Tulia. Vipi? Nani blaza yako? Alafu dogo vipi? Wapi unaenda?
Mwanangu naingia hivi mwanangu nimetoka mishemishe.
Umetoka mishemishe.
Eh mwanangu sasa
Sasa sikia dogo lake sawa. Vipi? Mbona wewe babu unakuwa mrembo tena shida nini? Milio kibao hapo hapa mtaani kwetu.
Brother, samani basi naomba niruhusu niondoke.
Unaona hii hapa road hii hapa hivi. Uruhusi kukatisha. Au vipi?
Ah, samani kwa sielewi.
Au unapaka rosheni nini?
Hapana mwamba, nilikuwa sielewi tu.
vipi? Utulie sasa, makelele kibao hapo utakiwi.
Sawa kaka.
Au vipi?
Sitarudia mzee.
Ajikatae.
Maisha zaburi huyo. Nini? Haelewi nini sasa? Mjini ndo anaingia leo au?
Babu anaona mtu atembea kaa nyoka babu unaanza kuhangaika nini msela babu?
Haelewi.
Dogo anacheza.
Ah, babu.
Nimekutana na wale Wenye shepu zao sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, mana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini. Ni kwako zuzu zuzu, kichaa sijielewi kama niki.